أعوذ بالله من الشaitan الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa video zetu hapa ABJAD Academy Online TV, kwa mara nyingine tena tumekuja kuendeleza somo letu la balagha katika kipengele ambacho tulikomea. Kwa kujikumbushia tu, katika darsa iliyotangulia ambayo ni darsa nambari 3, tuliangalia kipengele kinachoitwa tanafurul kalimat, lakini vile vile na kipengele kinachoitwa at-ta'qidul lafdhi. Leo tutakwenda kuangalia kipengele kinachoitwa at-taqidul ma'nawi, na kipengele hichi ndio kipengele kinachoenda kukamilisha kipengele cha alfasaha kutoka katika mukaddima wa kitabu hiki cha Albalaghatul Wadhiha cha Ali al-Jarim na Mustafa Amin, Mwenyezi Mungu awarehemu. Lakini tukumbuke ya kwamba matunda haya yametokana na mti uliooteshwa na Sheikh Muhammad bin Ayub na Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhan, bila kumsahau Sheikh letu Sheikh Shaaban bin Harir. Mwenyezi Mungu awaridhie na ajalie makaburi yao kuwa ni bustani miongoni mwa bustani za peponi, na sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema na atukutanishe nao katika safu za mawalii wake pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kipengele hiki ambacho ni kipengele nambari 4 kinasema wayajibu an yaslama at-tarkibu min at-ta'qid al-ma'nawi wa huwa an ya'mida al-mutakallim ila at-ta'biri an ma'na fayasta'milu fihi kalimatin fi ghairi ma'aniha al-haqiqiyya fayusibu ikhtiyar al-kalimat lil-ma'na alladhi yuriduhu fayaghtaribu at-ta'bir wayaltabisu al-amr ala as-sami'. Kabla hatujaenda kuyasoma haya maneno katika maana zake, ni kwamba at-ta'qidul ma'nawi, tukisikia at-ta'qidul ma'nawi, maana yake ni mtu alikusudia kutoa habari fulani kwa kulenga maana fulani, lakini akaenda kutumia maneno kinyume na maana yake ya hakika. Maana ya neno ni gari, lakini yeye hakutumia kwa maana ya gari, katumia kwa maana nyingine. Maana ya neno lilikuwa ni kitabu, lakini yeye hakuenda kutumia kwa maana yake ya kitabu, bali ameenda kutumia kwa maana nyingine. Hivyo ikasababisha kwa msikilizaji wake au kwa msomaji wake kupoteza maana aliyoikusudia. Hiyo ndiyo at-taqidul ma'nawi. Labda nirejee tena. At-taqidul ma'nawi ni mtu kukusudia kutoa habari fulani kwa lengo la maana fulani, lakini maneno aliyoyatumia hakuyatumia katika maana yake halisi. Neno linamaanisha kitabu, lakini hakutumia kwa maana ya kitabu, katumia kwa maana ya mbingu pengine. Au neno linakusudia kompyuta, lakini hakutumia katika maana yake ya kompyuta, pengine katumia katika maana nyingine. Hali hii ikapelekea msikilizaji wake au msomaji wake wa ile habari yake kupoteza maana aliyoikusudia yeye. Hiyo ndiyo ataqidul maanawi. Nadhani itakuwa umenielewa vizuri kabisa. Sasa twende kusoma maneno ya watunzi hawa. Wanasema katika kipengele hichi nambari 4, wayajibu an yaslama tarkibu min at-taqidi al-ma'nawi, na kunawajibika kusalimika pandamano la maneno na at-taqidul ma'nawi. Sasa at-taqidul ma'nawi wanasema wa huwa an ya'mida al-mutakallimu ila at-ta'biri an ma'na, nako yani hiyo at-taqidul ma'nawi, na hiyo at-taqidul ma'nawi ni kukusudia mzungumzaji au kuchegemeza mzungumzaji ila ta'bir an maana, kuchegemeza Katika habari kwa kulenga maana fulani. Fayastamilu fihi kalimatin, akatumia ndani yake maneno, fi ghairi maaniha alhaqiqiya, kinyume na maana yake ya hakika. Hivyo fayusiu ikhtiyara alkalimat, akawa amekosea kuyachagua maneno, lilmaana alladhi yuriduhu, katika maana ambayo aliitaka yeye. Fayattaribu ta'bir wa yaltabisu al-amr ala sami, hivyo sasa kukatokea mchangamano, yani kukatokea mchanganyiko wa usiokuwa sahihi kwa msikilizaji, kukatokea iltibas, mfaano, kukatokea upotezaji wa maana kwa msikilizaji. Mithali, mfano, dhalika wa hilo, anna kalimata lisani, hakika neno lisanu, tutlaqu ahyanan wa yuradu biha lugha, kuna wakati hutamkwa na hukusudiwa kuwa ni lugha. Lisan ina maana ya jariha, kwa maana kiungo. Lisan ina maana ya lugha. Mtunzi anasema kwa hiyo neno lisani mfano hutumika wakati mwingine kwa maana ya lugha. Qala taala, Mwenyezi Mungu amesema, wama arsalna min rasulin, na hatukumtuma mjumbe yoyote, illa bilisani qaumihi, isipokuwa kwa lugha ya watu wake. Kwa hapa lisan imetumika kwa maana ya lugha, ai natiqan bilughati qaumihi, yani ametumwa hali ya kuwa ni mwenye kusema lugha ya watu wake. Wa hadha istimal sahihun fasihun, na utumiaji huu ni utumiaji uliokuwa sahihi na ni utumiaji uliokuwa fasaha. Yani tukitumia lisan kwa maana ya lugha, basi tutakuwa tumetumia katika maana yake iliyokuwa fasaha na ni sahihi kutumia hivyo. Fa idha stamala insanun hadhihi alkalima, lakini sasa kama atatumia mtu neno hili fil jasusi, kwa maana ya jasusi, hii neno lisani, kama mtu atakwenda kulitumia kwa maana ya jasusi, waqala, na akasema batha alhakimu alsinatahu fil madina, kwa maana ya kwamba hakimu ameeneza majasusi wake katika mji. Alsinatahu ametumia kwa maana ya jasusi, majasusi. Batha alhakimu, kiongozi ameeneza alsinatahu fil madina, majasusi wake katika mji. Kana mukhtian, atakuwa amekosea kwa sababu amelitoa katika maana yake ya hakika. Wa kana fi kalamihi ta'qidun ma'nawi, na itakuwa katika maneno yake kuna ta'qidun ma'nawi, kwa maana kuna upotezaji wa maana halisi katika tamshi alilolitumia. Wa min dhalika, na katika hilo, qaulu Mri al-Qais, ni kauli ya Mru'ul Qais fi wasfi farasi, pindi alipomsifu farasi alisema, wa arkabu fi rawi khaifanatan kasa wajhaha sa'afun muntashir. Neno katika khaifana, khaifana maanake ni nzige, lakini huyu bwana ametumia neno khaifana kwa maana ya faras, na saaf maanake ni majani ya mtende. Sasa ukiangalia hili beti linasema wa arkabu fi rawi khaifanatan, na huwa napanda, huwa nampanda farasi wakati wa hofu, khaifanatan, kwa maana ya kwamba ni mwepesi kwenda. Kasa wajahaha, ameufunika uso wake, ameuvisha uso wake, saafu muntashir, Kwa maana ya kwamba matawi ya mtende yenye kuenea. Sasa watunzi wa fani hizi mahudari wanasema beti hii ni beti ambayo ina at-taqidul ma'nawi. Kwanza tumetumia neno khaifanatan ambalo maana yake ni nzige, lakini tumemaanisha farasi. Pili, kasa wajahaha sa'fun muntashir, kwamba huyu farasi majani ya mtende yale yameenea usoni mwake. Anasema na hili pia linapoteza hadhi ya beti hii, kwa sababu Waarabu farasi ambaye nywele zake usoni ni nyingi mpaka zinafunika macho yake, anakuwa ni farasi asiyekuwa na hadhi. Kwa hiyo Mru'ul Qais ametumia neno khaifana kinyume na maana yake halisi. Khaifana ni nzige, yeye ametumia kwa maana ya farasi mwenye kwenda mbio na mwepesi. Kwa hapa anaeleza, anasema alkhaifanatu fil asli aljarada, khaifana katika asli ni nzige. Wayuridu biha huna alfarasu alkhafifa, wayuridu biha huna alfaras alkhafifa, na anakusudia katika hii beti farasi mwepesi mwenye kwenda haraka. Wa hadha la ba's bihi, na katika hili hakuna ubaya. Wa in kana tashbihu alfaras biljarada la yakhlu min dha'f, japokuwa kumfananisha farasi na nzige hakuepukani na udhaifu. Yani farasi unamfananishaje na nzige? Kijinzige ni kijidudu kidogo sana, lakini kachukua neno udogo kwa maana ya ule wepesi wa kwenda haraka. Kwa hiyo ni beti nzuri yapendeza, lakini ina at-ta'qidul ma'nawi, kwa hiyo si fasaha. Ama wasfu hadhihi alfaras, ama kumsifu huyu farasi, bi anna sha'ra nasiyatiha tawilun, ya kwamba nywele zilizoko hapo utosini kwake ni nyingi, kasaafi nakhli yughatti wajhaha, kama vile matawi ya mtende yanavyouziba uso, matawi ya mtende yughatti wajhaha, yameufunika uso wake. Faghairu maqbulin, hapo si penye kukubalika. Lianna almarufa inda alarab, kwa sababu lililokuwa maarufu kwa Waarabu wa anna sha'ra nasiya, hakika nywele za farasi zilizoko utosini, idha ghatta alainaini, zitakapofunika macho mawili, lam takun alfaras karima, farasi huyo hachukuliwi kuwa ni farasi mtukufu, anachukua ni katika farasi yani wa kawaida sana hao. Ni sawasawa na mtu leo amiliki gari ghali ya milioni 700, alafu unakuja na kijigari cha milioni 5 6, ni tofauti kabisa. Kwa anasema wala mtakun khafifa, na wala hawezi kuwa ni mwepesi, kwa sababu ndo tayari manywele yanafunika mpaka uso, atakwendaje mbio? Kwa ametoka katika uzuri wa beti. Wa min at-ta'qid al-ma'nawi, na katika ta'qid al-ma'nawi qawlu Abi Tammam, ni kauli Abi Tammam aliposema jadhabtu nadahu ghudwata as-sabt jadhba fakharra sari'an baina aidi al-qasaid. Yani hapa kulikuwa kuna ukarimu na kulikuwa kuna uwasilishaji wa beti, kwa maana beti za kasida. Huyu bwana akapiga mashairi mpaka ukarimu wote akaupata. Ndio anasema jadhabtu nadahu, kwamba niliuvuta ukarimu wake, ghudwata sabti jadhbatan, mapema ya siku ya Jumamosi. Kwa maana hii ni jadhbatan ni mutlaq, kwa maana ni mafuulu mutlaqa, yadullu ala ta'kid, kwa maana nimeuvuta hasa ule ukarimu. Fakharra sari'an, ule ukarimu ukaporomoka wote, baina aidi alqasaidi, mbele za beti za mashairi, wote nimeuchukua. Sasa shida iko wapi? Fa innahu ma sakata hatta ja'ala karama mamduhihi yakharu sari'an, wa hadha min aqbahi alkalam. Watunzi wanasema kwamba ma sakata, hakunyamaza kuyatamka yale mashairi, alikuwa akiendelea kusifu, anamsifu, anamsifu Hata jaala karama mamduhihi, mpaka akaufanya ule ukarimu wa yule msifiwa wake, yakharu sari'an, kwa maana ukaporomoka wote, akapata kile anachokitaka chote kutoka kwa yule anayemsifu. Wa hadha min aqbahi lkalam. Watunzi wanasema na haya ni maneno ambayo ni mabaya zaidi. Mimi kama mimi siyaoni mabaya, kwa sababu ni maneno ambayo kikweli yana ladha ya pekee, kwamba jamaa anaonyesha ya kwamba alijaribu kusifu kwa namna vile ambavyo anajua kusifu, mpaka yule anayemsifu akaweza kumpa kila anachokitaka. Kwa mimi beti hii nisingeitia dosari, kwa sababu hiyo ataqilu almanawi tunayosema hatujaiona. Ataqilu almanawi hatujaiona. Labda pengine alikusudia fakharra sari'an, kwa maana ya kwamba ukaporomoka ule ukarimu, kwa maana ukaanguka. Kwa hiyo hatukukusudia kusema ukaanguka, kwa sababu kuanguka na maana yake halisi aliyokusudia huyu mshairi ni tofauti. Kwa hiyo hapa leo ndo tutakomea katika kipengele chetu cha alfasaha. Allah akipenda insha Allah tutakuja kusummarize, halafu tutakwenda moja kwa moja kuingia katika kipengele chetu kipya ambacho ni kipengele cha pili katika mukaddima wa albalaghatul wadhiha, na nacho ni albalagha. Naam, kama hauja subscribe, subscribe sasa ili kusudi tunapoposti video hizi uweze kuzipata kwa wakati. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.